Kuandika katika gazeti hili la Champion ukurasa wake wa mbele, Chama kagawanyika vipande vipande Simba, ndivyo ilivyo kuandika katika habari ndogo pale inaonekana katika gazeti hili la Champion. Lakini habari nyingine inasema hivi, Azam Federation Cup mwendo wameumaliza, Simba yamaliza msimu bila kombe baada ya jana kuweza kukubali kipigo cha goli 2-1 dhidi ya Azam FC. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti inasema hivi, bado siku mbili Nabi aishukia Marumo, asema wameficha wanne, kafu ya wapiga faini. Kivipi wameweza kupigwa faini? Basi jipatie nakala gazeti la Mwanaspoti. Na habari nyingine ambayo inasema hivi, Azam yaipiga Simba yaenda fainali. Haya bwana, hayo ndio magazeti ya Tanzania leo hii, kile ambacho kilichoweza kuandikwa katika magazeti ya michezo upande wa Champion na upande wa Mwanaspoti. Kama vile unavyoshuhudia nyomi la watu wote hapa wamekuja kuyaangalia yale yaliweza kuandikwa kwenye magazeti ya leo siku ya Jumatatu. Lakini pia hawa wana yao ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho walichoweza kukiona jana. Lakini bila kusahau ni kukumbusha kitu kimoja tu, Jumatano tutashuhudia nusu fainali nyingine ya kwanza katika kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Marumo FC. Umeona washikaji wametulia hapa wanazungumza mawili matatu. Tumemsikia pale bro akiwa anazungumza mawili matatu. Sogea hapa tu kidogo tu tutazame kamera pale eh. Bwana sogea hapa tuzungumze mawili matatu. Kuna jamaa pale akasemaje bwana? Ni heri afungwe na mtani, ni heri afungwe na Azam kuliko kufungwa na mtani.
Hawa nini wanaitwa watani, utopolo kwa lugha nyingine, aka vidembwende. Tungekutana nao vidembwende hawa, I say Ingekuwa habari nyingine.
Ingekuwa habari nyingine.
Sio wanajua mziki. Juzi tu kwenye nini hapa kwenye dabi tumekuta goli mbili tena bila hata kujitetea. Kwa hiyo sisi jana tumefeli. Tumekubali mpira tumeshindwa jana na Azam ameenda. Tunawapongeza kwa sababu ameenda. Basi hilo tu basi. Hakuna namna ya kujitetea basi. Sio kukimbia. Kama ngoja.
Kakimbia huyo blaza, huyu kakimbia blaza.
Ngoja kama nikukimbia muulize, kama nikukimbia.
Blaza kama ni hivyo.
Kama nikukimbia muulize, mbona mechi ya dabi mbona nimempiga goli mbili?
Umemsikia anachokwambia? Anakwambia mechi ya dabi amekupiga goli mbili.
Blaza hiyo si dabi tu blaza, kama ingekuwa hivyo.
Alikuwa anaroga. Yeye mbona hajaroga? Mbona hajaroga? Mbona hajaroga? Wewe mbona umeroga na wewe?
Na ndio maana
Niambie blaza, niambie.
Mimi nasemaje? Mimi ni Yanga lialia. Mimi sina pressure. Nasemaje? Kwanza tunafurahi sana ndugu zetu hapo tukimbia. Kombe lao shachukua na makombe haya mawili. Simba sasa wana makombe mawili. Wana kombe la kwanza la kumfunga Idadi, hilo ni kombe lao. Wana kombe la pili la kumfunga Yanga kwenye dabi, hilo ni kombe lao. Tunasemaje? Mwakani wajipange waje vizuri. Timu yao hamna kitu. Wale washachukua makombe sasa hivi tunaacha watacheza lede. Wale watacheza lede.
Hebu mueleweshe kwanza kidogo.
Ngoja nimueleweshe huyu. Anasema kwamba nini? Kombe lao ni nini? Sisi kombe lao ni la Wydad. Alafu sasa hawa kitu ambacho hawajui. Simba ni timu kubwa, umeelewa vizuri? Simba sasa hivi tunazungumzia yuko kwenye level za kucheza Super League Africa. Umeelewa vizuri? Hawa wanaingia shirikisho tena kufika finali. Umeelewa vizuri? Ngoja kwanza, sikiliza. Sikiliza kwanza. Hapo lazima ujue kutenganisha kati ya mafuta na maji mzee. Lazima ujue kutofautisha ukubwa na udogo. Hawa bado maziwa yanatoka mdomoni, wananuka maziwa mdomoni kwenye michuano ya kafu.
Bwana hebu mtambie Jumatano mnacheza na Marumo.
Blaza, sisi tunacheza na Marumo. Blaza huyo alicheza robo finali, alienda kucheza naye kule South kule, akaenda kuchoma mioto. Kuchoma mioto. Na alishia wapi? Lakini sisi tumepiga nani robo tunaenda nasa mpaka nusu. Wenyewe ushazoea kuloga loga. Na siku wamekwenda na Mungu wakaweka watu benchi ili wajue wanaenda finali, lakini jana wamechemka.
Mzee wangu ngoja kwanza tumsikize mzee. Mzee, umesikia hapa watu wanatoa hoja zao. Wanakwambia bwana Yanga Jumatano anapita dhidi ya Marumo, lakini bila kusahau wao wanakwambia bwana mtani, kuna mtani mmoja akamkimbia mwenzake jana. Ni ya kweli hayo?
Ni ukweli kusipopinga.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Wana unaambia mtani kakukimbia, kumbe na wewe wale.
Kitu sio cha kuuliza hicho. Wewe ndio ukweli wenyewe.
Sawa sawa.